Kituo cha afya kinajengwa zaidi ya miaka 5 bila kukamilika, na hii imepelekea baadhi ya wajawazito kujifungulia njiani kwa sababu hawana sehemu ya kujifungulia, kituo bado hakiko tayari.
Vituo vya afya unajua vikijengwa ni kwamba kuna uhitaji. Yaani hakuna serikali ambayo itakwenda kujenga kituo cha afya sehemu ambapo wanajua kabisa kwamba kuna wateja, kwa maana ya wagonjwa ambao watakuja kupata huduma. Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba unapoona kituo kinakaa miaka 5 hakijakamilika, fedha zimetoka, tafsiri yake ni kwamba iko adha ambao wanaipitia wananchi ambao kimsingi ndio walikuwa walengwa hiyo miradi wakati inatekelezwa kwake. Na bahati mbaya nimemsikia mkuu wa mkoa wa Rukwa anazungumza Queen Sendiga kwamba iko miradi ambayo ameikuta inatekelezwa haijakamilika, na kufuatilia nakuta ina miaka 5 na miaka 4 na miaka 3, na akifuatilia kwamba tatizo ni fedha au nini, unakuta fedha zimetoka lakini bado miradi haikamiliki. Lakini kingine ambacho nimejifunza pia na nimemsikia mkuu wa mkoa akizungumza, miongoni mwa wakuu wangu wa mikoa pia ambao wanafanya kazi nzuri sana Tanzania, ni kueleza pia kwamba fedha zinatoka, lakini bahati mbaya wakurugenzi wa halmashauri wanazibadilisha, wanazichepusha kupeleka kwenye matumizi mengine. Kwamba serikali inajua kabisa kwamba tumetoa shilingi bilioni 2 ama shilingi bilioni 1 inatakiwa iende Rukwa ikatekeleza labda mradi wa shule ama mradi wa kituo cha afya sehemu fulani. Na bahati nzuri Queen Sendiga anazungumza kwamba wakati hizo fedha zinatoka, kila fedha inayotoka serikali kuu inakuja pia na maelezo kwamba ni fedha kwa ajili ya kitu gani. Sasa bahati mbaya kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye halmashauri zetu kuna kamati za fedha. Kuna hao wakurugenzi wa halmashauri ambao kimsingi ndio washika fedha za serikali kwenye hayo maeneo ya chini. Sasa bahati mbaya ni kwamba inasemekana ama mkuu wa mkoa anazungumza kwamba hizo fedha wakati zinafika kwao wanazichepusha kwamba ilikuja kwa ajili ya shule inakwenda kwenye elimu, ilikuja kwa ajili ya elimu itakwenda sijui kwenye ujenzi wa kitu gani kingine tofauti. Mtu anapokuja kuuliza sasa kwa nini hakijakamilika, ndiko ambao unapata hizo taarifa kwamba hii fedha ilitoka bwana, ilitoka kweli ije huku, lakini bahati mbaya tuliitumia sehemu nyingine, kitu ambacho nafikiri ni makosa na ndicho ambacho kinamsababisha mkuu wa mkoa pia mara nyingi anakuwa mkali kwamba fedha ikija kwa ajili ya kitu fulani iende kwenye hicho kitu mahususi.
Ikatumika sehemu fulani.